وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Tunasoma aya nambari 34 leo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min al-ahbari warruhbani, hakika ya wengi katika wanawachuoni wa dini za watu wa kitabu, wanawachuoni wa Kiyahudi na wanawachuoni wa Kikristo, mashehe wao, la yakuluna amwala nasi bilbatil, wanadhulumu mali za watu, wanakula mali za watu kwa njia za batil. Wayasudduna an sabilillahi, na pamoja ya kwamba ni wanawachuoni, lakini kazi wanayoifanya ni kuikwaza ile dini ya Allah. Wanawachuoni lakini ndo wanaofanya kazi ya kuikwaza, kuizuia hiyo dini ya Allah. Anavyotaka Allah sio wao wanavyofundisha, anayoyakataa Allah wao ndo wanayahimiza. Ndo wanachofanya wanawachuoni wa hizo dini mbili. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, na wale ambao huwa wanarimbikiza mali za dhahabu, fedha, mali za thamani. Wala yunfiqunaha fi sabilillahi, wala wakawa hawazitumii kwenye njia ya Allah, hawazitumii kidini. Fabashirhum biadhabin alimin, wabashirie watapata adhabu inayo machungu, adhabu inayouma. Lakini adhabu hiyo hawataadhibiwa hapa duniani. Hapa watajisikia raha kula mali, kuwa matajiri. Adhabu kali watakuja kuiona yauma yuhma alaiha, siku ambayo hiyo mali waliorimbikiza watachomewa, itachomwa moto, fi nari jahannama, kwenye moto wa jahannam. Fatukwa biha, halafu wapigwe nayo. Alkayu ni kama tunavyokuwa tumechukua nguo zetu zilizofinyika finyika, hata ukizivaa zina muonekano mbaya, ukachukua pasi ukaitia moto, halafu ukaiweka juu ya kitambaa kinanyooka safi, ile ndio inaitwa alkayu. Sasa tukwa huyu mtu hiyo mali yake aliyoikiza hapa duniani, kule akhera inageuzwa kama pasi, alafu inapigwa moto, anapigwa nayo kwenye mwili wake. Tukwa biha jibahuhum, watapigwa nayo kama pasi kwenye nyuso zao, wajunubuhum, na mbavuni. Yani kama wewe unavogeuza nguo yako, umenyosha mkono ukanyosha na mkono, ukaipiga kifuani, unaigeuza unapiga na mgongoni.
Au kama suruali unapiga mguu huku ndani, unageuza, unapiga kwa nje, inyooke huku na huku. Kwa hiyo mali mtu karimbikiza duniani, haitolei zaka, hatoi sadaka. Fahari yake kujua akaunti yake inasoma tu, inaongezeka tu. Sasa yeye anarimbikiza, halafu akishakufa anaiacha hapa hapa, anakwenda mwenyewe tu mtupu, huku watarithi watakaorithi, lakini pale ilipokuwa ni milki yake atawekewa mwenyewe, na itakwenda kufanyiwa shughuli kama hiyo siku ya Kiyama. Atapigwa nayo kama pasi usoni, mbavuni, wadhuhuruhum, na migongoni. Wanafanyiwa adhabu hiyo huku wanaambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, hizi ndo zile mali zenu mlizojilimbikizia kwa ajili ya nafsi zenu kule duniani. Sasa ilikuwa na mali gani kuiweka tu benki? Ilikuwa na maana gani kuiweka tu benki? Au kuitia tu kwenye kasiki ukaichimbia chini, siku ukijisikia unakwenda kufungua, unaiangalia, unacheka tu. Vinoo vya dhahabu, vya fedha, pesa taslimu na nyinginezo, umerimbikiza tu, furaha yako uone tu inaongezeka, unaenda kupigwa nayo ikiwa ya moto siku ya Kiyama kama pasi. Na huku unaambiwa hadha ma kanaztum li anfusikum, hizi ndo zile mali mlizojilimbikizia wenyewe kwa ajili ya nafsi zenu. Fadhuqu ma kuntum taknizun, onjeni kile ambacho mlikuwa mnajilimbikizia. Naam, tafsiri ya aya ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna kathiran min al-ahbari waruhbani, hakika ya wengi katika marahib na ahbar. Ahbar ni wanawachuoni wa Kiyahudi na ruhbani ni wanawachuoni wa Kikristo. Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad wameambiwa, na ni kwa sababu kabla ya Uislamu maeneo ya Waarabu yalikuwa yana mchanganyiko wa watu wa dini mbalimbali, na hawa Mayahudi na Wakristo ndo walikuwa wanaonekana ndo wenye dini ya mbinguni, wanaamini habari ya kufufuliwa, dhambi, thawabu, pepo, moto, kiyama. Kwenye dini zao vitu hivi huwa wanazungumza. Lakini Waarabu walikuwa ni washirikina, wao miungu yao ni masanamu na ibada zao za ajabu ajabu. Hawaamini habari za kiyama na hawaamini kuwa kuna maisha baada ya kufa. Hawaamini kuwa katika matendo ya watu kuna wanapata dhambi na thawabu. Washirikina vitu hivi walikuwa hawana. Sasa kuna baadhi ya mambo yakiwakwaza washirikina, walikuwa wanajiaminisha kwamba wenzetu hawa wana dini ya mbinguni, wanamtambua Mungu. Kuna baadhi ya vitu huenda kuviulizia kwa Mayahudi na kwa Wakristo, na walikuwa wana itifaki hivi ya mifungamano, labda tuseme hawa ni waitifaki wetu, wafadhili wetu. Kwa hiyo kuna mambo walikuwa wanayaiga, wanayathamini kutoka kwa Mayahudi na Wakristo, pamoja na kwamba wao imani yao ni ya ushirikina. Baada ya kuja Uislamu, kuna mambo mengine huwa hayaachiki haraka. Ile mafungamano ya watu wa Arabu na Wayahudi, wa Arabu na Manasara yalikuwa yapo. Kwa hiyo wakaja kwenye Uislamu, lakini kuna mambo mengine wakawa bado yamo kwenye akili zao. Kushuka kwa hizi aya ndo kulikuwa kuna wakataza taratibu, hili halifai, hili sio zuri, Hili si sahihi, hata kama mmeliiga kwa watu mliowaona werevu, lakini sio sahihi. Kwa hiyo sura au aya iliyokuja kwa lugha ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, walikuwa wanaambiwa Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad Madina, enyi waumini, jifunzeni kitu. Inna kathiran, hakika ya wengi, min al-ahbari waruhbani, ya hawa wataalamu wa dini mlizozikuta za Wayahudi na Wakristo, viongozi wa dini hizi wengi wao, kasema kathiran, sio wote, wengine waaminifu, lakini inna kathiran, hakika ya wengi, min al-ahbari waruhbani, miongoni mwa wanawachuoni wa Kiyahudi na wa Kikristo, la yaakuluna amwala nasi bilbatili, wanakula mali za watu kwa batili, wanawadhulumu watu. Inawezekana kiongozi wa dini akahamasisha hicho kinachoitwa sadaka au zaka, na katika kukusanya akawa mkali anapotoa mawaidha yake. Ukitoa 1000 sadaka anakufokea kiongozi wa dini, we Mungu unampa 1000, Mungu unampa 1000. Lakini kumbe hamuombei Mungu wala hawaombei ile sadaka masikini walioainishwa wapewe. Yeye mwenyewe hiyo 1000 haijamtosha, anafosi umpe nyingi. Na akishazikusanya hazendi kwa walengwa. Kwa mfano sisi tumeainishiwa kwenye Qur'ani, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha wanani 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 wanani. Imefaradhishwa zaka kwa sababu kuna watu ambao Allah kawapa kiwango kikubwa cha mapato zaidi ya haja zao za lazima, lakini kuna wengine ni mafakiri, yale mahitaji ya lazima ya siku hawana. Kwa hiyo ikafaradhishwa hii katika maisha, wenye kipato kikubwa kikifikia kiwango fulani watoe kwenye mali zao, hicho sio chao, kiende kikawanufaishe wasiokuwa nacho, masikini. Kwa hiyo zaka kuna watu wanastahiki kutoa, ni kwa sababu kinachotolewa na wenye kustahiki kutoa, kuna wanaostahiki kupewa, wapewe. Ni haki ya masikini na mafakiri. Lakini huyu kiongozi huyu yeye mwenyewe hashibi, anachukua kwa wenye kingi na kwa wenye kuhitaji hakifiki, kinakomea kwake. Wengi katika watu wa dini hizo maisha yao yanaenda hivi. Kwa hiyo chini watu wanaojituma ni kama vibaraka wao tu, chuma ulete, chuma ulete. Inafahamika hiyo. Kwa hiyo Waislamu hawakutakiwa waige method kama hizi. Hawa watu mambo yao mengi hayako sawa, na ndio maana katumwa mtume huyu wa mwisho aje arekebishe baadhi ya yale ambayo wameyakosea. Tumepita kwenye Suratul A'rafi, tumesoma sana kwenye Suratul A'rafi, kama huwa tunatalii talii, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu indahum yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an. Yajidunahu maktuban indahum, hawa Wayahudi na Wakristo, huyu mtume wa mwisho wamemkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao. Kwenye Taurati Muhammad katajwa, kwenye Injili katajwa, na sifa zake, wasifu wake, itakuwaje, atafanyaje. Wanalazimika wamfuate. Yakatajwa na mengine, atawahalalishia yale ambayo ni ya halali, atawaharamishia ya haramu, atawaondolea mazito na kila kitu kaelezewa. Kwa hiyo walistahiki watu wa kitabu wamfuate Muhammad. Kaja wakakinai huyu ndiye, Lakini kwa sababu zao hizi, haya anayowakataza ndiyo yanayoweka mjini, wakasema hatumkubali, wakamkataa. Kwa hiyo waliomkubali ndo wanaambiwa, nyinyi mnawaona hawa kama wana dini vile, mnawasikia mahubiri yao kama wacha Mungu fulani, kama wanaamini habari ya malipo, lakini kuna mambo wanayafanya sio sahihi. Hawa dhalimu, wanadhulumu wanyonge haki zao. Tafsiri ya aya ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu, bimaana ya ayyuhalladhina sadaqu llaha wa rasulahu, enyi watu ambao mmeyasadiki maelezo yaliyotoka kwa Allah kama alivyoyasimulia mtume wake, eleweni ya kwamba inna kathiran min ulamai lyahudi wal ahbaru, inna kathiran min ulamai lyahudi, yani hawa ndo wanaitwa al-ahbaru. Hakika ya wengi katika maulamaa wanawachuoni wa Kiyahudi ambao ndo huitwa al-ahbaru, wa ulamai nasara, na wanawachuoni maulamaa wa Kinasara, wale wasomi kabisa wa hiyo dini ndio wanaitwa ar-ruhban. Wengi wa hawa na wasomi ndo wanaotegemewa wawe ndo wenye kuwaelekeza watu, kuwasomesha watu wasioyajua. Lakini wengi katika wasomi hawa la yakuluna amwala nasi bilbatili, wallahi wanakula mali za watu kwa njia za batili, wanadhulumu. Amwala nasi, wanakula mali za watu bilbatil, kwa njia za batili, za dhuluma. Wakishashiba na hawatosheki, wayasuduna an sabilillahi, ile njia ya Allah sana anayoitaka wao hawaikubali, hawaifundishi ile. Wanawatoa watu katika njia ya sawa, na wanaotaka wanaopenda kwenda kwenye njia ya sawa wanawakwaza, wanawazuia. Huyo wakienda huku atawashawishi na wengine, wakielewa ukweli hawa, sisi maslahi yetu yatapungua au yatatoweka. Kwa hiyo wanachokifanya ni kuizuia dini, hawaifundishi dini, wanawazuia watu wasiielewe dini. La yakhudhuna amwala nasi bilharami, wanachukua mali za watu kwa haramu, wanadhulumu yani. Wayamnaunahum ani dukhuli fi dini lislami, na wanawazuia wafuasi wao wale waliokwisha kuwamiliki wasiuone ukweli na wakaingia kwenye dini ya Uislamu. Kwa hiyo kuna mikakati ya makusudi inafanywa, mtu kapotea, akili timamu anayo, lakini inatumiwa akili yake asiuelewe ukweli, asiifuate haki, abakie kule kule aliko, maana kule ndo atakuwa mtaji mzuri kwa watu, watu wataneemeka kwake kwa ajili yake. Akiuelewa ukweli, maslahi yatakuwa yanakosekanwa. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathiri, wal maqsudu, na kusudio hasa la aya, atahdhiru min ulamai sui, ni kuwatahadharisha watu hao waumini wawe na tahadhari na wanawachuoni au mashehe waovu. Inawezekana kuna watu wana tabia ya kuiga, hata kwenye Uislamu wenyewe wakaiga mila za watu hao, wakaona mtaji wa kutoka kimaisha ndo huu, kukusanya, kuwatuma watu wachume, alafu walete hapa, si kwa kufuata utaratibu halali. Kama ni zaka ina taratibu zake na imetawaliwa na Allah aliyefaradhisha zaka, katoa kima cha anayestahiki kutoa, sharti za kutolewa hicho kinachotolewa, na mahala pa kukifanyia kazi, wapi kipelekwe kilichokusanywa.
Ukiingilia hapo na wewe ukatengeneza fomula yako ukajinufaisha binafsi pasi na haki, unadhulumu, si haki yako unatumia. Kwa hiyo wanawachuoni wa dini hizo mbili wanafanya makosa. La yakhudhuna amwala nasi bilharami, wanachukua mali za watu kwa haramu. Wayamnaunahum ani dukhuli fi dini lislami, na wanawazuia wafuasi wao kuingia kwenye dini ya Uislamu, wasijisalimishe kwa Mola wao muumba, wanajisalimisha kwa viumbe wenzao. Mtu anamwabudu mtu mwenziwe badala ya kumwabudu Mola aliyemuumba. Walmaqsudu tahdhiru, makusudio ya aya hii ni kutahadharishwa waumini kama walivyoitwa kwenye aya ya ayuhalladhina amanu, wanatahadharishwa waumini min ulamai sui, watahadhari na wanawachuoni wa ovu, wa ibadi au wa ubadu dhalali, na wenye kufanya ibada lakini wanafanya ibada kwenye njia za upotovu, wanaabudu wenyewe wanavyosema, lakini in the wrong way. Ibada wanazofanya sio sahihi. Hawamwabudu wanayestahiki kuabudiwa, wanaabudia vyengine, na watu wao hawawaelekezi kumwabudu anayestahiki kuabudiwa, wanawaelekeza kuabudu tofauti na walivyokusudiwa. Qala Ibn Uyayna, mwanawachuoni Ibn Uyayna amesema, man fasada min ulamaina kana fihi shabahu min alyahudi. Ibn Uyayna ni mwanawachuoni wa Kiislamu anasema, man fasada, mtu yeyote anayefanya ufisadi, uharibifu, akatengeneza kwa makusudi makosa ya kiakida, ibada, min ulamaina, katika wanawachuoni wetu kwenye Uislamu, atakayefanya ufisadi miongoni mwa wanawachuoni wetu kwenye Uislamu, kana fihi shabahu min alyahudi, anakuwa anafanana, akajishabihisha na hao Mayahudi. Maana Mayahudi ukweli wanaufahamu, lakini hawakubaliani nao, kwa sababu wakikubaliana na ukweli watayakosa yale matamu ya dunia yao. Waman fasada min ubadina, maneno ya Ibn Uyayna yanaendelea, na atakayeharibu miongoni mwa wale wataabadi wetu, watu wenye kuabudu, wanaoharibu kwenye anga au nyanja za ibada, kana fi shabahim minan nasara, wanakuwa wamefanana, wamejifananisha na Wakristo. Mwanawachuoni akiharibu anajifananisha na Myahudi kwenye masala ya ilmu na amali, na mwenye kuabudu akiharibu anajifananisha na Mkristo. Maana Wakristo wanaabudu mpaka wanalia, imani yao kwa mujibu wa dini yao ni kubwa, lakini ndo wale walioitwa dhalin, wamepotea. Method ya ibada wanayoabudu sio aliofundisha Isa, wala sio iliyoelezewa kwenye Injili, na sio aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wenyewe wana imani na wanajituma sana kuabudu, lakini wamepotea kwa sababu wanakosea njia ya kuabudu sahihi kama aliyofundisha Isa, wameachana nayo. Wa kullu man akhtaa tariqa dhalla, mtu yeyote anayeikosea njia hafiki aendako, hupotea. Sasa hawa wamepotea, ndo kama tunavyojikinga na watu hao kwenye Suratul Fatiha aya ya mwisho, ihdina sirata almustaqima, Mola wetu tuongoze sisi njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, tunamaanisha utuongoze kwenye njia ya wale watu ambao wewe Mola wetu umewaneemesha, wameipatia hiyo njia na wakafanya vizuri, ukaridhika nao. Tuonyeshe na sisi njia hiyo, tuongoze kwenye njia hiyo.
Ghairi lmaghdubi alaihim, tunamaanisha utuongoze kwenye njia sio wale ya wale walioghadhibikiwa. Walioghadhibikiwa wanawachuoni wote wanasema ni Mayahudi, kwa sababu kukosea kwao ni kwa makusudi, si kwa sababu ya ujinga. Wanajua wanachokifanya, wanapenda zaidi dunia. Kwa hiyo haki za Allah zipo, vitabu wamesoma, lakini wakarekebisha watakavyo, kwa sababu walivyoelekezwa wao hawakubaliani navyo, haviwapi raha ya dunia. Kwa hiyo wamekosea kwa makusudi, si kwa bahati mbaya. Wanajua usahihi ni huu, lakini sisi huu hatukubaliani nao. Kwa hiyo Allah kakasirika nao. Kwa hiyo hata Muislamu naye akienda kwenye utaratibu huo, ndo maana Sheikh Ibn Uyaina akasema kajifananisha na Mayahudi. Yani unafanya kosa huku unajua hili kosa na ushaambiwa kosa hili gharama yake ni hii, lakini ukisema haya Mungu mimi nipe hili ninavyotaka duniani, tena tukifika huko utafanya utakavyo nawe. Umejifananisha na Yahudi. Na hawa waliopotea ni kwamba imani yao ni kubwa, wanaamini wanachofundishwa ni sahihi na kinawapeleka mahala pema, wanakifia uchungu katika kushikamana nacho na kukitekeleza, lakini wamepotezwa na wakapotea. Wanafanya kwa imani ibada zao Wakristo, lakini wamepotea. Walichofundishwa sicho na wanachofanya sio sahihi. Muda unaenda mpaka mauti yakimfika mmoja wao ndo atajua kwamba kumbe nilikuwa nafanya makosa, nilichofanya sio sahihi. Kwa hiyo Muislamu akikuta vitu hivi anatakiwa awe na mazingatio sana, kwamba mtu hupotea pamoja na elimu aliyonayo, kama Allah alivyosema kwenye Suratul Jathia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, hivi umemuona mtu ambaye Mungu wake ni yale matamanio yake, yale matamanio yake, nafsi yake inavyotamani, inavyomuamrisha, yeye ndo anaitii nafsi yake. Nafsi yake mtu huifanya kama Mungu, matamanio yake ndo huyafanya kama Mungu. Roho inachotamani inamtuma tu mwenye hii roho, nataka hichi, na mwenye hiyo roho anaitii roho yake, anaitii nafsi yake, anatekeleza matamanio ya nafsi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, unamuona mtu ambaye kafanya Mungu wake yeye ni yale matamanio yake, sio huyo Mungu wa kweli. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah akamuweka kwenye maisha ya upotovu pamoja na elimu alionayo. Kasoma sana, si mjinga, lakini anaishi njia ya upotovu ndo anayopita. Kasoma lakini adallahu Allahu, Allah anamuacha kuishi maisha ya upotovu ala ilmin, juu ya elimu alionayo, lakini anaishi kwenye maisha ya upotovu. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, halafu Allah kapiga muhuri wa upotovu kwenye masikio yake.